Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unaona dakika 90 za mechi kati ya Dar es Salaam Young African pamoja na Fountain Gate zinatamatika. Dakika 45 za kwanza na za pili, kwa ujumla dakika 90. Atakuwa na machache ya kuweza kuongea na sisi. Mambo vipi?
Poa poa.
Unazungumziaje mchezo siku ya leo?
Kiujumla mchezo ulikuwa mzuri na kadi ya wawezavyo Fountain Gate wamejitahidi, lakini pia kwa kuwa Yanga ni timu kubwa wameweza kutumia nafasi ambazo walizikosea pale. Kwa mfano kama ni kipa pale kwa Fountain Gate alifanya makosa, lakini wachezaji wa Yanga wameamua kutumia nafasi vizuri.
Dar es Salaam Young African wameshinda bao 4. Vipi, zilikuwa ni sahihi kwa upande wao au labda kuna uzembe umeonekana, pengine tungetarajia kupata zaidi ya bao 4?
Swala la uzembe alikuwepo, lakini sasa ni kweli zaidi ya bao nne zingekuwepo, lakini makosa tu madogo madogo ambayo mafuadi wa Yanga yalitokea tu kuyafanya, kutokuwa na maelewano pale mbele kama Dube pamoja na Clement Mzize, lakini kadi ya uwezo wao wamejitahidi, wamefanya vizuri na wametumia nafasi ambazo wameweza kuzipata kufanikisha kupata bao nne.
Shida ilikuwa wapi kwa Fountain Gate? Wametoka na 0.
Shida kiujumla, shida ili walianza kwanza, kwa muonekano wangu mimi, walianza kukata tamaa pale ambapo kipa wao walijaribu kufanya makosa ambayo sio ya kiulazima, lakini ilitokea tu kufanya hayo makosa. Kwa hiyo nahisi tu walikata tamaa kutokana na makosa ambayo yalitokea mwanzoni kabisa ambayo aliyafanya kipa wao.
Kwa sababu ya msingi ya Fountain Gate kupata goli ni sababu ya makosa yao ama kukata tamaa?
Kutokana na uwezo walionao, kwa sababu Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo wamejitahidi kadri ya uwezavyo, sababu nao walitamani kupata pointi 3, lakini imeshindikana kwa sababu ya uwezo wao. Wamejitahidi mbinu wawezavyo, lakini pia imeshindikana kwa
Bila shaka Dar es Salaam Young African ushindi wa leo unazidi kumweka kileleni na anaendelea kusalia kileleni. Unahisi labda kama ataendelea na michezo hivi atachukua kombe ama bado kwanza?
sababu. Bila shaka Young African ni timu kubwa. Swala la kombe hilo bila shaka wanaendelea kulipambania, na nahisi bado mechi kadhaa tu, mechi 4 au 5 wakimfanikisha hizo, basi kombe ni la kwao, na bila shaka wataendelea kulipambania hilo kombe, na nahisi watachukua, sio kuhisi tu, kombe litaenda Jangwani.
Kwa unahisi bado kabisa hapa Yanga hawezi wakajihakikishia kuchukua kombe moja kwa moja bado mpaka wafanye vizuri kwenye michezo mingine iliyosalia?
Ni sahihi kwa sababu saizi ligi kuu ina ushindani mkubwa, kwa hiyo sio kwamba moja kwa moja ambapo wanaweza wakajiamini kabisa kwamba ili kombe tumeshalichukua, kwa sababu bado kuna mechi zingine ambazo zinaendelea na zinaleta changamoto mbalimbali. Kwa hiyo swala la kujiaminisha moja kwa moja kwa sasa ni bado zaidi ya waendelee kupambana ili waweze kuchukua kombe.
Okay, shukrani sana, mimi nikushukuru sana, lakini labda kama shabiki na mpenzi wa mpira unawaambia nini wanayanga kwa ajili ya mechi zilizosalia ili kuweza kuchukua ubingwa wa NBC?
Mimi pia ni kama shabiki wa Yanga mmojawapo, napenda tu kuwasisitiza mashabiki wenzangu wa Yanga waendelee kuipa support Yanga, lakini pia wachezaji wa Yanga wenyewe nao pia wajitahidi kujituma ili waweze kuchukua kombe hili, kwa sababu mashabiki furaha yetu ni kuona kwa timu yetu inachukua kombe. Kwa hiyo mashabiki tuendelee kuipa support kokote inakoenda kwa lengo la kuitumikia vizuri ili tuweze kufanikisha.
Okay, shukrani sana. Asante sana. Kama ambavyo umemsikia amesema kwamba Dar es Salaam Young Africa ni ushindi wa leo bado haujampa 100% za kuchukua kombe ama kuchukua ubingwa katika michuano ya NBC, lakini wanatarajiwa kufanya vizuri zaidi katika michezo mingine ili waweze kuwa na 100% za kuchukua kombe la NBC. Sasa usiondoke, tupate interview na watu wengine.